Tunawajibika pamoja. Hii ni kampeni ambayo Simba wamezindua jana kwa ajili ya kuchangia klabu ya Simba kutokana na faini waliopigwa na CAF. Hii ni mara baada ya mashabiki kusababisha vurugu kwenye mchezo dhidi ya CX Sfax ambapo Simba alishinda mchezo huo kwa magoli 2-1. Simba ilitangaza kampeni hii na kwa sasa ni masaa 24 tangia Simba watangaze kampeni hii na watu kuanza kuchangia klabu ya Simba. Tunawajibika pamoja, na watu wameshachangia milioni 32 ndani ya saa 24 tangu kampeni hii ilivyozinduliwa hapo jana na Ahmed Ally, msemaji wa Simba. Milioni 32 zimeshakusanywa katika mitandao mitatu ambayo Simba walichapisha na walitangaza. Katika mtandao wa Voda milioni 15 zimechangiwa, lakini katika mtandao wa Mixx by Yas, Tigo ikijulikana hivyo kama zamani, ni milioni 10 zimeshachangishwa, lakini Airtel milioni 6 zimeshachangishwa kwenye lipa namba za Simba na jumla ni milioni 32 na yamepita masaa 24, bado milioni kadhaa hapo Simba wafikie lile lengo ambalo limekusudiwa mara baada ya kupigwa faini. Jumla ya faini ambayo Simba wanadaiwa ni shilingi milioni 101 ambazo wanatakiwa kuzilipa CAF, lakini adhabu ya Simba kutoingiza mashabiki kwenye mchezo wao wa mwisho wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Constantine litaenda hivyo, lakini faini ya shilingi milioni 101. Klabu ya Simba wameanzisha kampeni hii ambao mashabiki wenyewe waliomba kwamba wanataka kuchangia klabu yao kutokana na adhabu ile, kwamba Simba isiingie gharama kubwa, na mashabiki wameshaanza kuitikia wito huo na milioni 32 zimeshakusanywa.